Kwa sababu bila amani uchumi wetu unategemea zaidi watu kuja na kuondoka. Uchumi wetu unategemea biashara. Bila biashara, bila amani, hapana biashara, hapana mtu atakayekuja. Kwa hiyo umaskini wetu tunategemea zaidi wenye pesa zao pia waje kwetu hapa wawekeze, ili na sisi tupate machumi katika yale wanayo yawekeza. Hakuna mtu ambaye atapeleka pesa yake katika pahala ambapo hapana amani. Kwa hivyo hili na mimi naomba nisisitize kwamba ni jambo muhimu sana. Lakini suala ni kwamba tunaizungumza amani, ni vyema tukakumbushana pia naye yanayovunja amani, kwa sababu tukikumbushana katika haya itakuwa wepesi hii amani sisi kuitunza, kwa sababu katika hili ndio mara nyingi tunalo lisahau kwamba tukifanya hivi hili litavunja amani. Tunadhani tu kwamba labda kuna watu wao kazi ni katika miamala yetu tunavyoamiliana, katika mienendo yetu, katika tunavyoishi, katika mahusiano yetu, ndio amani inapovunjika.